Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kufuatilia taarifa hizi. Karibu kwenye kipindi chetu cha Elimu na Walimu, ambapo hii leo mtazamaji, tunaangazia mchango wa Profesa Walibora kwenye masomo. Na kama nilivyokuarifu awali ni kwamba unaweza ukapata fursa ya kutuma mchango wako na kutueleza utakuwa unamkumbuka Profesa Walibora kwa njia gani. Naona jumbe zinazidi kuingia kwenye 22047, vile vile kwenye mitandao yetu TV47 Kenya, Facebook na Twitter ni @TV47KE. Lakini kwa sasa mtazamaji, ningependa niweze kuungana na wageni wangu kama nilivyokueleza hapo awali. Nitakuwa naungana na daktari ambaye pia ni mhadhiri na vile vile ni mwandishi wa vitabu, Daktari Hamisi Babusa. Iwapo daktari unanipata, hali vipi? Hello TV47.
Halo, unanipata?
Naam, nakupata daktari. Habari ya jioni.
Salama kabisa. Nawe umeshindaje pia?
Nimeshinda vema. Ningependa tu tuweze kuzamia mdahalo wetu hii leo, ambapo kwa njia moja au nyingine tunamkumbuka aliyekuwa mwandishi mahiri zaidi, amekuwa ni mwalimu vile vile kupitia uandishi wake. Je, wewe binafsi unamkumbuka Profesa Walibora kwa njia gani?
Naam, tuseme Profesa Walibora ni mkubwa wangu katika uandishi na pia uhadhiri.
Naam.
Na tulishirikiana mara nyingi katika miradi mingi kadhaa. Hata hivi juzi, hii wiki aliyoaga, tulikuwa na mradi na yeye, tulikuwa na jopo na tulikuwa tunafanya mradi na yeye na tulikuwa tukutane Jumamosi katika mkutano kupitia mtandao wa Zoom Jumamosi.
Naam. Naam.
Alafu hiyo Jumamosi yeye hakuwa, ijapokuwa alikuwa ndiye mwenyekiti wa jopo, hakuwa.
Naam.
Hasa tukaanza kumtafuta, ndio hapo sasa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, ndio Jumanne tukatuma mwenzetu mmoja akaenda nyumbani kwake kumtazama, kwa sababu tulishangaa kuanzia Jumamosi hazungumzi mpaka Jumanne.
Naam.
Hasa hiyo Jumanne mwenzetu alipoenda ndo akamkosa kule nyumbani kwanza, akaambiwa kwamba aliondoka Ijumaa na gari lake akiwa peke yake.
Naam.
Alafu sasa jioni ndio mambo yakaanza kudhihirika, alafu Jumatano ndio habari mbaya tukazipata. Kwa hivyo ni mtu ulikuwa tunafanya miradi kwa ukaribu sana.
Aha. Naam. Naam, asante sana. Inaonekana kwamba ni mtu ambaye mlifanya naye kazi kwa karibu, lakini labda tu tukiangazia haswa masomo au sekta nzima ya elimu, ameandika vitabu. Naelewa fika kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa ni wa kwanza kuyabuni, mfano eneo bunge, vitu kama hivyo. Mchango wake haswa kwenye elimu ni gani?
Mchango wake ni mkubwa sana. Kwanza ukumbuke alianza kuchangia katika elimu katika uandishi wa vitabu, na riwaya yake Siku Njema ikawa kitabu cha kiada, ikawa riwaya ya kiada.
Naam.
Kwa hivyo mchango wake wa kwanza ulianza hapo.
Naam.
Alafu pia alikuwa mwalimu. Alafu kumbuka ya kwamba mtangazaji pia ni kama mwalimu. Kazi kwa mfano kama wewe unavyotangaza katika runinga hivi sasa, mbali na kuwapa watu habari pia unawaelimisha.
Naam.
Sio njia moja kwa moja, unawaelimisha mambo mengi, pengine msamiati, matumizi ya lugha na kadhalika.
Bila shaka. Ehe. Naam.
Sasa kwa hivyo alipoanza kazi ya utangazaji unasema elimu. Alafu baadaye ndo akasomea shahada ya uzamili na uzamifu, akaanza kufunza chuo kikuu cha Ohio kilicho Marekani.
Naam.
Alafu akarudi Kenya akaendelea na hizo kazi zake. Kwa hivyo alikuwa katika mawanda mawili, alikuwa katika utangazaji ama wanahabari na alikuwa pia katika ualimu moja kwa moja, na mambo yote mawili alikuwa anachangia. Na uwanda wa tatu ulikuwa uandishi.
Naam.
Kwa hivyo unaona mawanda matatu alikuwa anachangia katika elimu: wanahabari, ualimu wa moja kwa moja na uandishi.
Naam. Aha. Asante sana. Tunaelewa ya kwamba Walibora alipenda sana kuandika riwaya, vile vile amekuwa na mchango mkubwa kwenye hadithi fupi. Labda tu manake wewe pia ni mwalimu, ni mhadhiri, unaweza ukatueleza kwa kina vitu kama riwaya, hadithi fupi, ni vitu ambavyo tulikuwa tunasoma wakati tulikuwa shule za msingi, shule za upili. Vitu kama hivi vinamsaidia au vinamkuza mwanafunzi kwa njia gani?
Mwanafunzi akitaka tuseme, tuanze na riwaya.
Madhumuni ya kufundisha wanafunzi riwaya ni kwanza ni kuboresha lugha, kuboresha umilisi wao wa lugha.
Naam.
Mwanafunzi anaposoma riwaya darasani, basi anaboresha umilisi wake wa lugha katika matumizi yake ya lugha kijumla, kusoma, kuandika, kuzungumza na kusikiliza.
Naam.
Alafu pili, anajenga ukwasi wa msamiati. Tatu, anajenga umilisi wa sarufi. Alafu na mambo mengine tu yani yanachangia pale. Alafu pia mwanafunzi anaposoma riwaya pia anakuza kipawa chake.
Naam.
Kazi za fasihi zinakuza kipawa. Kwa hivyo alichangia sana katika kujenga waandishi wengi sana ambao walijengwa kupitia kusoma kazi za Walibora. Nakumbuka alikuwa haandiki uwanda mmoja peke yake, alikuwa ni mwandishi mwenye uzoefu na uwezo na uzoefu na ubunifu mkubwa. Alikuwa akitunga nyanja zote za ubunifu.
Naam.
Alikuwa akiandika, amekusanya diwani kadhaa za hadithi fupi, ameandika riwaya, ameshatunga tamthilia, amekusanya pia, ni mtunzi pia wa mashairi na pia novela za watoto.
Naam.
Kwa hivyo ni mwandishi ambaye utampata katika nyanja zote za uandishi.
Naam. Asante sana.
Naam, na jambo jingine
Naam, nauliza hivi daktari, Profesa marehemu ni mtu ambaye ameweza kuandika kwenye hadithi zake, kwenye riwaya yake, unapata ya kwamba amezungumzia swala la uongozi mbaya, vile vile ameangazia mambo ambayo yanafanyika sasa hivi kwenye jamii. Alikuwa akizungumza au alikuwa akiwanyoshea kidole watu ambao wana uongozi mbaya kwenye maandiko yake?
Unajua kawaida mwandishi yeyote huwa anachukua ama anateka maudhui kutoka katika mazingira ambamo amekulia.
Anaishi. Naam.
Naam, hasa utamuelewa tu. Hasa alikuwa, unajua kifasihi ni kioo cha jamii. Kazi ya fasihi ni kuonyesha tu jamii vile ilivyokuwa, ndio hiyo fasihi ijaribu, ndio wanajamii wasome ile fasihi alafu pengine wajaribu kurekebisha. Kwa hivyo siwezi kusema kuwa alikuwa ananyoshea vidole, alikuwa anaakisi.
Naam.
Alikuwa anaakisi kama vile kioo kinavyoakisi sura yako.
Naam. Aha.
Anaakisi hali ilivyo katika jamii.
Naam.
Ndio jamii, mtu kwa mfano, mtu ukijiangalia kwenye kioo ujikute pengine una uchafu kwenye uso, moja kwa moja unachukua kitu unajipangusa.
Unajipangusa. Naam.
Sasa kazi ya fasihi ni kama kioo, ni hivyo hivyo tu, inaakisi jamii ilivyo.
Naam.
Kama kuna mambo maovu, basi wanajamii wanasoma ile fasihi na wanajirekebisha moja kwa moja.
Naam. Shukrani sana daktari, nitakuwa narejea kwako, lakini kwa sasa mtazamaji, ningependa tu niweze kupata video mbili tatu ambapo niliweza kuzungumza na wananchi nao pia waweze kutueleza hali imekuwa vipi, watakuwa wanamkumbuka Profesa Walibora kwa njia gani.
Naam.
Basi iwapo mwelekezi wangu ataweza kutupatia picha hizo moja kwa moja.
Namkumbuka Profesa kwamba ni mtu asiyependa majivuno wala majitapo. Profesa alipenda kutangamana na watu kila nui, namwombea anapolala alale salama salimini.
Nitasema kwamba alikuwa mtu wa watu, mja wa waja. Wakati mmoja tuliwahi kutangamana naye maeneo ya Nakuru, Cherangani na pamoja pia na Nairobi, na kila wakati tulipotagusana na mtu huyu wa Mungu alikuwa mwingi wa busara. Hakusahau kunikumbusha mie kama labda mwandishi chipukizi ama mwalimu chipukizi kwamba kila leo hatua kwa hatua ndio humfanya mtu kuwa mtu.
It's a big loss because Ken Walibora, we've grown up reading his books. I have a kid in high school who is still reading his books. I think he has left a big gap.
Alikuwa ni mtu mwenye tajriba kubwa sana katika uandishi na kuzungumza lugha ya Kiswahili. Wengine hata sisi tulidhani pengine ulingo wake anatokea kule Tanzania au hata visiwa vya Ngazija.
Amechangia kwa kuwahusisha wanafunzi katika makongamano tofauti tofauti nchini. Sasa ni kwamba wanafunzi wanalia, wanasema kwamba amempoteza baba wa fasihi. Mungu na ilaze roho yako pema penye wema.
Naam, bila shaka Mungu ailaze roho yake pema kwenye wema. Mtazamaji, ndio baadhi tu ya kauli au jinsi ambavyo wananchi ambao waliweza kusoma vitabu vyake Walibora, ambao pia waliweza kumsikia, watakuwa wakimkumbuka kwa njia ya aina hiyo. Kumbuka una fursa ya kuweza kutueleza utakuwa unamkumbuka Profesa Walibora kwa njia gani. Tuma ujumbe wako kwenye 22047. Vile vile unaweza kutupigia simu kupitia nambari ambayo inatokea kwenye kiwambo chako upande wa kulia, utueleze hali imekuwa vipi tangia pale ambapo tuliweza kupata taarifa hizo za kusikitisha, alafu nasi tutakuwa tunapakua kauli yako moja kwa moja kwenye kipindi hiki cha Elimu na Walimu. Lakini kwa sasa nitakuwa narejea kwake Daktari Hamisi, naye pia aweze kutueleza. Daktari, iwapo umepata fursa, umeweza kusikia wengi wakilalamika, wamesema ya kwamba ni profesa au mwandishi ambaye alikuwa ni mahiri sana. Mtu aliyezungumza wa mwisho ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, anaomboleza, anasema ya kwamba bila shaka chuo kizima au wanafunzi ambao wanapenda lugha hii wameweza kumpoteza mtu ambaye alikuwa akiwasaidia kwa njia moja au nyingine. Na kuna pia pale ambapo tuliona kwenye riwaya yake moja aliweza kuandika, na kitu ambacho aliweza kukiandika ni kitu ambacho kimeweza kufanyika wakati huu kuhusiana na kifo chake. Sijui iwapo kuna uhusiano wowote kuhusiana na sadfa ya aina hii au ni sadfa iliyoje?
Naweza kusema ya kwamba kipawa cha uandishi ama utunzi ama kipawa chochote, wacha nizungumzie cha uandishi kwa sababu hata mimi mwandishi.
Naam.
Huwa ni nguvu, hata wanafasihi washasema, huwa ni nguvu ambazo zinakufikia ambazo si zako. Mimi mwenyewe maoni yangu naweza kusema pengine ni malaika anakuingia.
Naam.
Alafu kalamu inateleza tu, unajikuta unaandika.
Aha.
Huyo malaika akikutoka hutaweza kuandika. Hasa kwa sababu ni nguvu ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Naam.
Hasa zinakufanya uandike mambo kama haya ambayo tunaona ni sadfa, pengine watu wanaona ametabiri kifo chake.
Naam.
Ama amefanyaje. Yeye mwenyewe angekuwa hai umuulize, angesema hapana, mimi nilikuwa naandika tu.
Naam.
Kwa hivyo kuna nguvu fulani zinamuingia mwandishi, anajikuta anaandika. Sasa pengine hizo nguvu ni nguvu ambazo zimetokana kwa Mungu, pengine ndio zimemfanya akaandika mambo kama yale.
Naam. Safi sana. Daktari, manake wewe tayari ni mhadhiri, vile vile ni mwandishi, na labda hatuna ile nafasi ya kuweza kuzungumza na Profesa Walibora, na kuna mtu ambaye anatazama sasa hivi na anauliza, je, nikitaka kuwa mwandishi mahiri kama Profesa Walibora au kama Daktari Hamisi, hali inakuwa vipi? Nitaanzia wapi?
Jambo la kwanza, kwanza apende mwandishi, lazima upende mambo ya elimu.
Naam.
Yaani awe ni mtu ambaye anapenda kwenda darasani kusoma. Jambo la pili, asome kazi za fasihi za waandishi wengine.
Naam.
Huwezi kuwa mwandishi kama husomi kazi za fasihi ama waandishi wengine. Na anaposoma kazi hizi za fasihi, asome hata ambazo si za Kiswahili. Kwa mfano, ukiwa mwandishi wa Kiswahili, si lazima ujikite tu kusoma kazi za Kiswahili. Soma za Kiingereza, soma hata kama unajua Kifaransa, soma za Kifaransa.
Naam.
Alafu pia ongeza elimu, fanya tafiti katika nyanja mbalimbali, usijifunge katika uwanja mmoja. Fanya tafiti nyingi upande wa sayansi, upande wa sheria.
Naam.
Hasa hapo unajenga pia, unajijenga katika maudhui yako na unajenga mbinu zako za uandishi.
Aha.
Alafu ya pili, jambo jingine ambalo ningependa kumwambia mwandishi ambaye anataka kuibuka hivi sasa, baada ya kusoma kwa muda mrefu hivyo sasa, apate mwelekezi ama mlezi. Yaani atafute mwandishi ambaye amekomaa, hasa aanze kumuongoza katika yale mambo ya uandishi.
Naam.
Pole pole, alafu asiwe na pupa, awe na subira, kwa sababu nyumba, mji haujengwi kwa siku moja, ama nyumba haiwezi kujengwa kwa siku moja. Naam.
Naam, asante sana Profesa, tutakuwa tunarejea kwako, lakini kwa sasa kabla hatujachukua mapumziko mafupi, mtazamaji, ningetaka niweze kusoma baadhi ya jumbe ambazo naona zinaingia. Mmoja anasema anatazama akiomboleza, asante sana TV47 kwa kuangazia hayati Profesa Ken Walibora. Anasema vilevile anashukuru kwa uwasilishi wetu murua wa mahojiano kumhusu Walibora, lakini naelezwa kwamba pia tuna simu TV47. Hello.
Hello.
Hello, jina lako nani? Unatupigia simu kutoka maeneo gani?
Mimi napigia katika pande ya Thika.
Naam.
Thika, Thika.
Hello, nakupata?
Naitwa Munyiri Waya.
Munyiri, mambo vipi? Utamkumbuka Profesa kwa njia gani?
Mimi nakumbuka Ken.
Naam.
Mpaka wakati alikuwa anatangaza. Alafu vitabu vyake unajua siko sawa.
Naam.
Mingi sana, lakini ile kitabu naweza mkumbuka nayo.
Ehe.
Yaani nofo ni Siku Njema.
Naam.
Hiyo inaelimisha vizuri.
Aha.
Sasa nitamkumbuka na najua tu atakumbukwa na vizazi na vizazi.
Naam, labda tu tueleze kwa kifupi tu kwa njia ya elimu au kwa sehemu sekta ya elimu kunradhi, utamkumbuka kwa njia gani? Ni neno gani ambalo uliweza kushika wakati ambapo ulikuwa ukisoma vitabu vyake? Huenda ikawa pia ni msemo uliweza kupata kutoka kwenye vitabu vyake.
Sasa mimi vile naweza mkumbuka, yaani kutokana na vile yeye ameandika vitabu zake.
Naam.
Naona sasa, unajua hiyo wakati ilikuwa hiyo ilikuwa wakati sasa yenye haikuwa imefika.
Naam.
Lakini sasa unajua sasa huu wakati ni kama hiyo mambo sasa inafanyika.
Naam.
Sasa naweza mkumbuka na hiyo mambo, ni mambo mingi naweza mkumbuka sana.
Naam.
Yeah.
Asante sana kwa kutupigia simu kutoka wapi? Kutoka maeneo ya Thika. Mtazamaji, namuona mwingine Tom Kim Baraza anasema Profesa Kennedy Walibora alikuwa ni rafiki wake wa karibu sana. Alimfunza kuwa ukitaka kufaulu katika shughuli yoyote unayofanya ni sharti umakinike, ujiamini, ujitume, ujitahidi na uweze kuweka Mola mbele. Ndio maoni yake Tom Kim Baraza. Daktari Hamisi, tunarejea kwako. Umesikia baadhi ya maoni. Kuna mmoja ambaye ametupigia simu kutoka eneo la Thika, anasema ya kwamba atakuwa anamkumbuka Profesa kwa maana aliweza kuwa wa manufaa sana kwake wakati ambapo alikuwa akisoma vitabu vyake. Labda tu kwa kumalizia malizia, manake naelezwa muda umetupa kisogo. Kauli yako ya mwisho ni gani?
Kauli yangu ya mwisho ni kuwa hivi sasa tunahuzunika sana na Ken Walibora ameacha pengo kubwa ambalo ni kubwa sana na sidhani kama litajazwa hivi karibuni.
Naam.
Ni pengo kubwa sana na Kiswahili kwa jumla na Waswahili wote ambao wataalamu wa Kiswahili, walimu, wanafunzi, tumepata pigo kubwa sana kwa sababu yeye alikuwa mtetezi mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili.
Naam. Aha.
Naam.
Naam, asante sana kwa muda wako Daktari Hamisi Babusa. Mtazamaji, tumefika tamati. Ama kwa hakika mti mkuu umeanguka, wanasema Waswahili, na ni kwamba wana wa ndege basi watayumba. Wana wa ndege ni watu kama sisi ambao kidogo tunajifunza Kiswahili kila kukicha. Ninaye mmoja ambaye anasema nilibahatika kusoma Kidagaa Kimemuozea, ambapo tunaona alizungumzia migogoro ya mashamba, ambapo katika ulimwengu wa leo ni vitu ambavyo vinawasumbua Wakenya kwa kuchagua viongozi wabaya. Ni Amani kutoka Malindi. Mungu amlaze pahala pema penye wema. Asante sana. Mwisho kabisa tunaye Morris ambaye anasema Walibora alikuwa ni mtu bora katika utunzi wake. Mtazamaji, utatuwia radhi kidogo hatukuweza kuungana na Mwalimu Jasper Ondimu, unaelewa kidogo mambo ya mitandao, lakini yote tisa ni kwamba tumeweza kumkumbuka Profesa Walibora ambaye amekuwa ni wa mchango na mchango wake umekuwa ni wa maana zaidi kwenye tasnia ya Kiswahili, kwenye tasnia ya wanahabari na kwa Wakenya kwa jumla. Naelewa kwamba tutakuwa tunampumzisha hapo kesho, kwa hivyo tunaomba ya kwamba Mungu aweze kumlaza pahala pema penye wema. Kutoka kwangu mie sina budi ila kutamatisha kipindi hiki. Tukutane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.